Kwa majina anaitwa Nasoro Abdalla maarufu Nakas Property. Mchezo wa jana kwanza ulikuwa mzuri, safi sana. Kila upande ulionyesha mchezo mzuri, lakini zaidi vijana wangu wa Simba Sports Club walifanya kitu ambacho kile tulichoagiza. Wamefanya kitu ambacho tulichoagiza, wametufurahisha mashabiki zao. Baada ya mechi sita kuwa tulikuwa tunagongwa na Yanga, lakini sasa tumeanza kuwagonga wao. Lakini niseme tu ule ukweli, Yanga katika dakika 30 za mwisho walikuwa hawajiwezi. Maana moto tulikuwa tunawapelekea sio wa masiara, moto ni mzito na walikuwa hawajiwezi kabisa. Yanga walikuwa hawajiwezi katika dakika 30 za mwisho, na kama mlivyoona tumepata penalty ambayo ya mchezaji mkubwa Chama ameonyesha ukubwa wake. Tumepata penalty na mwalimu aka score. Mimi nafikiri mambo yalikuwa mazuri sana kwa upande wetu.
Matarajio yenu katika mchezo unaofuata wa tarehe 3?
Mchezo unaofuata wa tarehe 3, mwendelezo wetu ni kumgonga tu Yanga. Pale tumetoka, yani wao tumetoka Guantanamo, nyumbani kwao Guantanamo tumewagonga, na wanakuja sasa geto. Wanakuja geto Isamuyo, tutawagonga tena, na sio goli moja, tunawagonga zaidi ya goli 4. Zaidi ya goli 4 tunawagonga Meja Isamuyo.
Wao wenyewe wanasema kwamba kule hakuna dakika 120 na dakika 90.
Na sisi kule tumecheza kimchezo wa fainali. Kule tumecheza mchezo wa fainali. Hatukwenda kucheza kule labda kwenda kuonyesha show. Sisi tumekwenda kucheza mchezo wa fainali. Fainali ina mchezo wake na mechi ya ligi ina mchezo wake. Watakachokutana nacho Meja Isamuyo wasitegemee kukutana nacho kama Zanzibar. Meja Isamuyo tunakuja na tekniki nyingine kabisa. Hiyo inaitwa tekniki ya kugonga gonga gonga gonga.
Mchezo wa jana umewapa morali kiasi gani kuelekea mchezo unaofuata?
Sisi michezo yote inatupa morali. Kwanza nikwambie, michezo yote inatupa morali. Tulipotoka sare katika ligi mechi ya kwanza tuliona Simba jinsi tunapocheza na morali ulikuwa mkubwa sana, na ndio maana umeona mechi ya jana tulikuwa na morali na tulikuwa tunajiamini kupita kiasi. Tuna morali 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 wa kufa mtu. Yaani tunatamani hiyo mechi iwe hata leo ili ipate kumgonga tena. Mimi nataka niseme kitu kimoja. Kuna mpuzi mmoja anajiita Mchome, anajifanya yeye mshabiki wa Simba, anajifanya mshabiki wa Simba, lakini kila siku anazungumzia maneno mabaya Simba, anasema sema mambo mabaya kwa Simba. Mimi nataka nimwambie Mchome, kuna watu wanakuvumilia, lakini kuna watu hawapendi kukuvumilia. Sasa hivi unachokitafuta utakipata, unachokitafuta utakipata, hasa kwa kuisema vibaya Simba. Mdomo wako huo tutaufumba, nakwambia, kwa kuisema vibaya Simba. Simba imeshinda jana. Nini? Kwa nini kama wewe mshabiki wa Simba, kwa nini usisifie kama Simba jana imeshinda? Kila siku wewe kuisema sema Simba. Hii mimi nakupa onyo, acha kuisema Simba.